Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamati ya Masjid Nurain iliyoko maeneo ya Kipini Airport kushirikiana na timu Sauti ya Vijana Kipini Group pamoja na jamii mzima, siku ya leo ndio siku ya ufunguzi wa msikiti huu ambao ni tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Waliohudhuria wote jamii ya Kipini, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalipe. Na hawa waliojenga msikiti kama huu Masjid Nurain ulioko Kipini, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya heri, Mwenyezi Mungu awekee katika mizani tu za hasanati zenu. Tunasema shukran wa barakallahu fikum.
الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kidogo.
وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا خيرا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك يا ربنا شر ما قضيت.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إن الله لمع المحسنين.
Baada ya kusikia Qur'an kutoka kwa Muhammad, tutaenda kupata historia fupi ya huu msikiti. Fikra hizi zilianza kutoka kwa kundi la watu wachache wapenda kheri. Itaelezwa na Said Salim almaarufu Sewipe. Fikra hizi zilianza kutoka kwa kundi la watu wachache wapenda kheri, wakiwemo chairman aliyomo saa hii Said Muhammad Abdurrahman na Said Ali Salim Sebibe pamoja na Muhammad Ali Ambaye saa hii hatuko na yeye, lakini baada ya kugundua kulikuwa na fitna ambayo ingeenda kutokezea na tamaa za kidunia, tulijivuta kidogo, mimi na huyu chairman Said. Baada ya kugundua hili lilikuwa ni jambo la kheri, ikabidi kuundwe kamati, kamati ambayo ilienda kutafuta msaada na usaidizi wa kuweza kujengwa msikiti. Tukaweza kukaa na wazee wa kugawanya viwanja ambao tulishirikiana na wao wakatutengea hii sehemu. Baada ya kuweza kupata makaratasi ambayo waliweza kuhakikisha kwa kiwanja kinaweza kujengwa msikiti kwa chifu, tukaweza kuomba msaada kutoka kwa United Sisters. Kwa ushirikiano wao na maombi yetu, ndio mpaka saa hii mkaona hili jengo limesimama. Alhamdulillah, mfadhili akatujengea msikiti mpaka hapa tulipofika leo. Tunawaombea Allah, Allah awajazi majazi mema wafadhili na kamati iliyoshirikiana kugawanya ardhi, serikali pamoja na community kwa jumla. Pili, tunawaombea wafadhili wetu waliofanikisha jambo hili, Allah awawekee katika mezani za hasanati zao, na bado tunahitaji msaada kutoka kwao, kama tunahitaji watujengee madrasa na pamoja na kuweza kuweka mradi wa maji ili huu msikiti uweze kusambaza maji hapa airport na kule Manyatta na sehemu zingine ambazo zinahitaji. United Sisters wamekuwa kama wazazi, kwa hiyo tunawaombea wasituache, watutafutie wafadhili wengine tuyafanikishe yaliyobaki, na hawatokosa fungu kwa Allah inshallah. Kwa hiyo historia fupi imeishia hapo.